Katika ulimwengu na hasa karne ya sasa, vita ina shift kutoka kwenye mabomu, kutoka kwenye vifaa vingine vya namna hiyo kuelekea sasa kwenye kitu kingine kinachoitwa vita ya kibiolojia au vita ya kimaradhi. Na watakapokudefeat katika masuala mengi ya maradhi, maana yake kizazi himilivu katika masuala ya kutransform uchumi katika nchi yako kinaweza kuwa kiko hatarini. Na kwa mantiki hiyo, Aga Khan mmekuwa ni miongoni mwa taasisi ambayo imekwishaliona hilo na iko tayari kupambana na vita hiyo ambayo inaweza kukwamisha transformation ya nchi na uchumi wake kwa ujumla wake. Maana yake ni kwamba maradhi yakiwa mengi pasipo majawabu, maana yake nchi haiwezi kumove. Kwa nyie mnachokifanya, mmekuja na modo nzuri ya kuhakikisha kwamba watu wanapata services za kitabibu ili nchi iweze pia kuendelea kumove katika maendeleo na uchumi kwa ujumla wake. Kwa hili pia niwapongeze na kuwapigieni makofi mengi sana. Lakini jambo jingine kama wenzangu walivyosema ni hii modo ya research, lakini modo ya kusource funds ili angalau muweze kujitanua zaidi katika mambo mengi. Tumeona namna ambavyo mnatafuta hela, tumeona watu ambao wanafadhili, tumeona namna ambavyo mnakabiliana na COVID, na tumeona namna ambavyo pia mnakabiliana na huduma zingine katika kufikisha huduma kwa jamii iliyokusudiwa. Kwa RMO nafikiri hii nayo ni good model, sisi pia kuendelea kujifunza, lakini huwezi kuomba hela kama haujawa na smart human capital kwenye taasisi. Kwa hiyo maana yake hii ni mpongeze sana pia CEO, lakini pamoja na wote wa hospitali kwamba in one way or another they are trying to recruit smart brain ambazo ndizo zinazofanya kazi ya kutransform hospital lakini na kukuza zaidi hospitali kwa ujumla. Lakini jambo la tatu, tumeiona pia modo ya namna Aga Khan inavyoshirikiana na serikali kwa ujumla wake. Tumeona namna ambavyo wamehusika kutrain, kutransfer knowledge, kucapacitate watu wetu wa Amana, na mpaka sasa kinachofanyika sasa hapa Aga Khan, maana yake tayari kuna wenzetu ambao wamekwishapata knowledge, tumefanya knowledge acquisition, knowledge transfer na vitu vingine vya namna hiyo vis-a-vis also kwenye technology. Kwa leo hii pia tunayo furaha kwamba Amana Hospital ukienda, it looks like the equivalent of Muhimbili Hospital. Kwa maana kwamba ya vifaa, lakini ukienda ICU yenyewe ni wenzetu wa Aga Khan wamehusika kwa kiasi kikubwa kupeleka knowledge skills za watu wetu ili angalau mitambo na vifaa ambavyo vimefungwa basi iweze kutumika vizuri. Kwa hiyo hili pia Aga Khan tunawashukuru sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Na pengine nitoe wito pia kwa ndugu yangu RMO pamoja na katibu tawala mkoa yuko hapa kwamba sasa kuuisha taaluma na knowledge za watumishi wetu yapaswa iwe ni endless process na iwe ni jambo la kila siku. Lakini kile tunachokiona hapa Aga Khan iwe ni transferable lesson, kwa maana liwe ni somo angavu ambalo tunaweza kulipeleka pia mahali pengine ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini jambo la nne, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kujenga zahanati, vituo vya afya, hospitali na hata hospitali kubwa. Lakini zaidi pia ameendelea kupeleka vifaa tiba. Jambo la kwanza ni hili ambalo nimekwisha lijibu kwamba vifaa tiba hivi huwezi kuvitumia kama hujapata knowledge ya namna ya kuvitumia kwa sababu ya teknolojia yake ni ya kisasa sana. Lakini zaidi ni kwamba hospitali yetu sisi ya Aga Khan ni miongoni pia mwa the best hospitals in Tanzania, kwa sababu nakumbuka pia hata wakati wa COVID stories zilikuwa nyingi sana mtaani kwamba bora mpeleke Aga Khan, bora mpeleke Aga Khan. Kwa hiyo maana ni kwamba neno hilo mgonjwa anapata confidence kwanza, lakini zaidi anajiamini katika hilo.
pale anapoona kwamba amepelekwa kwenye hospitali ambayo yeye anadhani atapata kuwa handled careful. Kwa hilo pia mimi nawashukuru sana na pengine tuwapongeze na namna pia ambavyo mnamuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jambo la tano, Mheshimiwa Rais pia anasisitiza masuala ya medical tourism. Wiki chache zilizopita tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa Human Capital Forum in Africa ambao marais almost wengi wa nchi za Afrika walihudhuria mkutano huo hapa Dar es Salaam. Na moja ya jambo ambalo lilikuwa ni unique ni kwamba Tanzania miongoni pia mwa nchi za SADC, lakini pia miongoni mwa nchi za Afrika, ni miongoni mwa nchi ambayo imekwisha piga hatua sana katika masuala ya afya. Na kwa mantiki hiyo tumeona pia baadhi ya vyumba hapa, tumeona ICU, lakini pia tumeambiwa kuna CCU. Chumba kimoja tu cha ICU ambacho tumekiona ni chumba ambacho kwa kweli unaona kabisa kwamba kina invite, ni kama chumba ambacho kina encourage tourism, kina encourage mtu kuja kuona kuna kitu gani hasa. Kwa hiyo jambo hili tulichukue na kwamba tuendelee pale tunapopata ahueni na sisi tuendelee kujitanua zaidi. Na jambo la sita, tumejifunza modo ya infrastructure zilizopo Aga Khan, na pengine ni modo ambayo kama tunaweza na sisi kama serikali tukaiadapt, ni modo moja inaweza kawa nzuri sana. Kwanza tumeona namna gani maeneo yenu yakiwa very smart. Nafikiri mnadhani mnaweza kuwa mmeangalia maeneo ni masafi sana kiasi kwamba inaonyesha kabisa kwamba watu walioko kwenye maeneo hayo wanajitambua vizuri. Kwa hiyo, lakini jambo la pili tumejifunza namna mpangilio wa vitu kwa ujumla wake ulivyo ndani ya hospitali, sababu kuna wakati fulani pia mpangilio tu wa vitu huwa inaweza pia kuwa ni tiba kwa mgonjwa, na wakati fulani mgonjwa anapoingia anaona mavitu ya ajabu ajabu, anaweza kazimia hata kabla hajafika kwenye hatua ya utabibu. Akimwona daktari amejaa damdamu muda wote, mgonjwa anaweza kaamka isiyo akaanza kukimbia, bora akafie kwenye maji kuliko kwenda kufa kwenye mikono ya daktari. Kwa hiyo hii ni somo kwetu kama serikali kujifunza vizuri. Nihitimishe tu kwa kusema Aga Khan pia pamoja na kwamba ni hospitali kubwa, lakini kwamba imejitahidi sana kutengeneza centers nyingi katika mikoa. Lakini na hapa hapa Dar es Salaam ni kwamba wana vituo vya huduma vingi sana kabla hujaifikia Aga Khan Center yenyewe ambapo tupo leo. Kwa hiyo kuna accessibility, lakini mimi pengine ningeendelea kuomba zaidi na hata affordability, kwa maana kwamba watu waweze kuaccess services, lakini pia services nyingi au services na upatikanaji wake pia ziendane na affordability. Kizazi chetu kingi cha Tanzania ni kizazi ambacho bado kinaamkaamka hata kwenye masuala ya matumizi ya bima za afya. Mtu yupo tayari pengine kunywa bia mbili mbili kila siku, lakini kuto kwenda kukata bima ya afya. Bia mbili ukinywa kila siku kwa siku moja shilingi 5,000, maanake kwa mwezi utatumia shilingi 150,000, na kwa mwaka utakwenda zaidi ya shilingi almost 1,800,000. Na kama hivyo ndivyo unaweza ukakata bima yako even half of that price, ukaja pengine kwenye 800,000, kwenye 700,000, na ukapata matibabu yako vizuri. Kwa hiyo ni encourage kwamba watu waweze kukata bima za afya, lakini zaidi wajue kabisa kwamba Aga Khan Hospital pia inatengeneza kituo kikubwa kwa kushirikiana na hospitali ya Ocean Road ambacho it is expected kwamba up to April of next year pengine wanaweza kuanza shughuli hizi ambazo ni za kansa, na inasemekana pia kwamba watatibu pia both kwa yule mwenye bima afya na yule pia asiye na bima afya. Kwa sisi tuwatakieni kila laheri kwamba huduma hizo zitakapokuwa zimeanza, basi kwa kweli ziwe na mchango mkubwa wa kusaidia Ocean Road na kusaidia pia huduma zingine zilipo. Hapa tumekuja na watu wa DAWASA, hatujaja nao kwa bahati mbaya. Tumekuja na watu wa TANESCO, tuliwaambia watu wa TANESCO pia, tumewaambia watu wa TRA. Zote hizi ni taasisi ambazo zinaweza kuwa ni taasisi kwamisha kama zisipojitambua. Hospitali kama hii yakosekana maji ni janga. Hospitali kama hii ukosekana umeme muda mwingi, Utasababisha uendeshaji wa hospitali uwe ni gharama kubwa kwa kutumia majenereta, wakati pengine wangetumia umeme ambao pengine sio gharama kubwa. Lakini pia watu wa TRA kwa maana ya makodi kwa ujumla wake, nakumbuka huko nyuma kulikuwa kuna mambo ya charitable na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa nafikiri TRA tumekuja nao pia waweze pia kujua kwamba hospitali kama hii ikiwa disturbed tu kwa namna fulani, unaweza ukajikuta ghafla umeua watu wengi sana kwa jinsi ambavyo tumeona. Kwa ni muda mwafaka chombo kama TRA sasa kukaa mara kwa mara na management ya taasisi kama Aga Khan na zingine za namna hii, ili angalau basi masuala ya kikodi yaendelee kuwa katika mfumo rafiki na si mfumo wa nguvu ambao unaweza kudisturb uwekezaji kwa ujumla wake. Na agizo langu la mwisho kwa katibu tawala wa mkoa, kwa kuwa tupo naye hapa, hospitali moja, jambo pia ambalo huwa linaleta relief pia hata kwa wagonjwa ni mandhari. Tumeangalia huko nje, tumegundua nyasi katika viunga mbalimbali zimekauka. Sasa wenzetu pia wameleta ombi kwamba ni vizuri pengine kama sisi tutakuwa tumeshindwa, na kwa kweli tumeshindwa, basi wenzetu waweze kufufua bustani hizo ili ziwe na mandhari nzuri kwa wagonjwa wanaofika, lakini sio tu kwa wagonjwa, hata kwa wengine wanaotembelea hospitali katika kujifunza na vitu vingine vya namna hiyo. Kwa hiyo pengine uwasiliane mapema na watu wa TANROADS ambao ndio wanamiliki roundabout hii ambayo iko hapa pembeni, lakini pia na watu wengine wanaohusika katika hii fukwe ya bahari, ili pia baadhi ya sehemu wenzetu wa Aga Khan waweze pia kutumia kwa maana ya ku beautify ili angalau mandhari yetu iweze kuwa nzuri.
I want to say that Aga Khan, as you rightly said, is here to stay. We are expanding very, very much across Tanzania. But Dar es Salaam remains our hub, our priority, and we want to make sure we continue to invest in Aga Khan. We could not show you some other buildings behind. We are building a new kitchen, a new CSSD. All these three buildings, including the cancer center, will all be ready for commissioning at the same time by April next year. Idea is to see how do we expand other services in the existing space. We have just bought a beautiful space behind the hospital here to be able to expand some more clinical services. So we are giving you the assurance from whatever we have presented, from our partnership with RMO and his team, with other health facilities, we will continue to enhance that. Our doors are open for everything. We have almost every week, we have teams coming from Muhimbili, Mwananyamala, coming from even Bugando, Benjamin Mkapa, and we welcome them. And this was a commitment that we have given to the Minister of Health, that we cannot keep on all these professionals sitting here with the capacity, with the technology. We want to share, we want to give out. So please feel free, wherever, whoever wants to come and learn, our doors are open. You don't need to pay anything. We'll make sure that we will give you whatever you want at any time for you to go and improve. If other hospitals improve, that is the advantage of Aga Khan, because we are a tertiary hospital. We don't like coughs and cold to be coming here. We want serious cases to come that can be a tertiary cases for our ICU, for our super specialists, so that the health system can improve. So we assure you that we will work with RMO, we will work with his team, we will work with anyone, other hospitals, to ensure that we give them whatever support is required. We want to thank you. We want to thank the RAS and the entire teams for taking so much time to see what we are doing. We've been looking forward to this RC for so long, but thank you so much for coming. Thank you so much. Thank you, sir.